Arise,
And shine.
usiogope. Kwa majina yangu naitwa Yulida Petro ya Gaza, mzaliwa wa Kigoma. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa wa maana kwa ajili ya madhabahu hii.
Umekuwa wa maana kupitia madhabahu hii. Unaitwa nani?
Naitwa Yulida Petro ya Gaza, mzaliwa wa Kigoma.
Umekuwa wa maana kwa sababu ya ndoa, kwa sababu ya madhabahu hii.
Kwa sababu ya madhabahu hii nilikuwa ni
Mungu amekutendea nini?
kwanza namshukuru Mungu kupitia kaka yangu tumekuja naye, alikuwa anakufuatilia mtume, alikuwa Sumbawanga.
Ndio.
Mimi nilikuwa na changamoto ya kuchumbiwa.
Unachumbiwa.
Ndio, nimechumbiwa na wanaume 7.
Aha. Wanaume 7
Ndio, na wote walikuwa wananiahidi mpaka wanatoa tarehe ya kutoa mahali, wanaemea vyakula, watu wanaambiwa siku fulani wanakuja kutoa mahali, lakini tarehe inapofika mtume, walikuwa wanapotea, ile siku hawafiki, na chakula kimepikwa, wanaume 7 wote.
na chakula kimepikwa. Wanaume 7 wote.
Nimeanza kufuatilia, kakaangu aliponipa nauli, nenda, yupo Morogoro. Alinitumia 100,000 akaniambia nenda.
Kakako yuko hapa?
Kaka yangu yuko pale,
Mwambie njoo kaka.
kaka Elisha njoo hapa.
Ndiye aliyekutumia nauli.
Alinitumia nauli mtume kutoka Kigoma mpaka pale Morogoro.
Akasema uje Morogoro.
Ndio, yani nilizalaulika sana, hata ndugu, yani nilikuwa yani nikipita tu binti mzuri, lakini kuolewa hawezi kaolewa. Yani mtume, nilikuja mwaka juzi, nilifika hatua nikakimbia nyumbani, nikasema mimi bora niende Dar es Salaam, popote tu bora nifikie.
Ndio.
Bahati nzuri nikapata dada mmoja nikafikia kwake, lakini kwa kufuatilia ikawa ni changamoto kwa sababu wengine hawakuamini.
Aha.
Nilikuja mwezi ambao uliachilia neno, mwezi wa raha.
Mwezi wa raha.
Mwezi wa raha, ndio.
Wangapi nakumbuka ule mwezi wa raha? Pokea raha. Aha.
Mtume, nimefika mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9 huku huku tena nikapata mchumba nikiwa huku huku, akanitolea barua
Ukiwa huku. Aha. Baada ya maombi sasa. Kufuatilia maombi.
nikawa nafuatilia.
Akakutolea barua.
Alivyotoa barua ile akaahidi mwezi wa 12 tarehe fulani natoa mahali. Yule mwanaume akapotea tena.
Aha.
Sikukata tamaa, watu walinicheka, familia ikakata tamaa, wazazi wangu wakati mwingine wanakata tamaa, lakini mimi nikasema yani nishafika huku.
Ndio.
Maana nakumbuka nilipopanda treni nilisema, Mungu, nimetoka nyumbani na napanda hii treni, napofika Dar kupitia ile madhabahu nataka mimi nipate mume wangu sahihi na nitarudi Kigoma kwenye, yani nitarudi Kigoma kwenye send off.
Ndio. Pigia Yesu makofi. Aha.
Mwaka juzi nikaja kwenye mkesha. Nilipokuja kwenye mkesha nakumbuka mvua ilipiga kama saa 8 hivi.
Ndio.
Nikamwambia Mungu, hii mvua ni ya baraka. Majira kama haya mimi nitakuwa mke wa mtu.
Ndio.
Nimeomba, nimejiungamanisha, ule mkesha ukawa umeisha. Niliandika nipate, yani ombi la kwanza liliniumiza moyo, niliandika nipate mume.
Ndio.
Ombi la pili nipate kazi, nikaanza kupata kazi.
Ukapata kazi.
Wakati mwingine nikasema nimejibiwa kazi. Lakini nikasema Mungu, kama umenijibu nipate kazi, basi hata mume yupo njiani.
Ndio.
Mwaka jana kwenye mkesha wa Vukana Chako, ilikuwa mwezi wa 7 tarehe 5.
Ndio. Aha.
Jamani, nilikuwa nasikia watu wanashuhudia. Mimi nikiwa nimekaa maeneo hapa nilikuwa nalia. Nasema hivi kwa mimi nitakuja kutendewa. Lakini mwaka jana nikainua imani, kiwango cha imani. Kuna Jumapili ulisema tuchane kesi.
Ndio.
Maana nikaandika.
Ukaandika.
Nilikuwa na redio langu sawa nilipoishi, yani walikuwa wapendi nifuatilie. Nikawa na redio yangu. Nakumbuka mtume, nikasema Mungu, ile tarehe 5 mimi sitoenda kwenye mkesha, itakuwa ni siku yangu ya kutolewa mahali. Wakati sijui moja wala mbili.
Ndio.
Kiukweli mtume, tarehe 5 ilipofika, maana ule mwezi wa 10 mwaka juzi nilipata mchumba mwingine na akawa ananiacha ananirudia, ananiacha ananirudia.
Ndio. Nini kimetokea kwa ufupi?
Kiufupi tarehe 5 wengine walikuja kwenye mkesha, mimi ilikuwa ni siku yangu ya kutolewa mahali.
Tarehe 5
Tarehe 5 hata wazazi wangu hawakuamini, walienda hata shamba wakasema hatushakuzoea tu.
wakasema tulishazoea.
Yani familia kaka zangu hawakuamini.
Ndio.
Huyu tu akawa ananifariji, we tukaze buti tu, yani Mungu atajibu kweli kweli. Tarehe 5 ile mtume nilitolewa mali, tarehe 30 mwezi wa 11 nimefunga ndoa.
Ndio.
Tarehe 19 mwezi wa 11 ilikuwa ni send off yangu, nimetuma picha zote, ndio picha ya harusi na send off.
Tayari. Oh. Ay. Ndio wewe hapo.
Ndio mtume.
Binti mrembo, lakini adui alikuwa anapiga maisha yake.
Beautiful girl, but the enemy was striking her life.
Huu ni mwaka wa kumiliki.
This is the year of possessing.
Unaweza kuwa unaishi lakini unamilikiwa na watu wengine bila wewe kujua.
You might be living, but you're possessed with other people without you knowing.
Mwaka huu utamiliki mpaka malango ya adui zako.
This year you possess even the gates of your enemy.
Njoo.
Sana.
Unaumia dada yako anapoachwa.
Nilikuwa najisikia vibaya sana.
Wanamchumbia
Walikuwa wanamchumbia, wanamwacha.
mpaka mnapika chakula.
Tunapika chakula
Mnasubiri aje mtu wa kuoa.
lakini ilikuwa haiwezekani kabisa.
Mnabaki mnakula wenyewe.
Tunabaki na aibu sana.
Chakula mnakula wenyewe sasa.
Chakula tunakula sisi wenyewe.
Ai. Aha. Sasa umefurahi.
Nimefurahi sana.
Dada yako ameolewa.
Nimefurahi sana.
Shemeji yuko wapi sasa?
Hajafika, lakini amenipa ruhusa ya kuja mahali hapa.
Amekuja hapo kukupa ruhusa.
Mtume, haikuwa rahisi kabisa. Yaani ukiona mtu anashuhudia hivi unaweza kuhisi ni rahisi, lakini kwenye familia yetu yaani ilikuwa ni sio rahisi kwangu, mpaka watu walishangaa.
Mpaka watu walishangaa.
Yaani madhabahu wanaokuja mahali hapa, usije kumwangalia jirani yako amevaa, yani amevaaje, kazana, anza kusifu. Mimi nilikuwa nasifu, yani nilikuwa kama vile kichaa, hizi leo najibiwa.
Pigia Yesu makofi mazuri. Brother, unasema
Kwa kweli kwanza kwa pale kijijini limekuwa swala sana kushangaza. Yaani limekuwa jambo ambalo halikuwezekana kabisa kijijini.
kijijini
Yaani watu hawakuamini kabisa kwamba ni kweli ameolewa, ni kweli.
ameolewa?
Yaani mpaka dakika hii kijijini pale wamebaki wanajiuliza maswali, lakini ndio hivyo imeshatendeka.
Tayari ameolewa.
Tunamshukuru Mungu.
Sasa watashangaa anakwenda na watoto.
Amen.
Anamshukuru Mungu. Pigia Yesu makofi. Na furaha.
Nimefurahi sana.
Mungu akubariki na wewe uliyempa njia dada yako ya kujua madhabahu ya Mungu. Mungu akubariki, atukuzwe Mungu aliyekufungua kutoka kwenye nyororo ya giza, na Mungu kupa mume sahihi. Ninakubariki kwa habari ya uzao wa watoto wa kike na wa kiume. Nimekubariki kwa habari ya mafanikio wewe na mume wako. Amen. Nenda mkafanikiwe. Pigieni Yesu makofi mazuri.